Chujio.
Mke wangu, moto tunaisha.
Nimekutuma. Nimekutuma uwashe moto. Mimi siwezi kupika. Mpaka ukae hapo unanisubiria.
Mke wangu, sasa kwani vibaya kuwasha moto? Eh? Lazima tufanye hivi tu. Tunajua hapa kesho tunaokota chochote tunapika. Eh?
Hivyo wewe yaani kwanza labda unanichukuliaje hivi kimfano?
Ai.
Angalia maisha ninayoishi hivi, mimi navaa nguo zimefungwa fungwa hivi, mimi ni kichaa. Hata nikipita huko barabarani watu wanashangaa wewe ni kichaa, wanakimbia. Wananiogopa mimi kwa sababu ya hivi nilivyovaa hivi. Naweza nikapita kwa watu. Hata itokee jirani labda kuna msiba kuna nini, mimi siwezi kwenda hivi nilivyo. Wewe umekaa tu hapa. Naomba ondoke.
Mama, usiseme hivyo. Mbona kuona hasira hivyo? Haya ni mapito tu. Leo tunachochea kuni hizi. Kesho utatumia gesi hapa au jiko la umeme.
Gesi ni ndoto.
Eh?
Ni ndoto gesi.
Ndoto.
Nimesema uende watafute basi kazi.
Haya bwana, mimi natoka.
Maisha gani haya? Kila siku mimi tu, mimi tu, mimi tu, namna hii.
Hawa wanawake hapa. Ukikosa, ukipata na furahi, ukikosa shida.
Hivi maisha ya kuishi hivi watu hivi kweli hivi. Wanawake wenzangu hapo maisha mazuri. Mimi sijui nimekosa nini mbele za Mungu.
Nimekwambia ukae vizuri uulinde mpaka watu wameiba.
Bosi, mchanga mimi nimeukusanya hapa. Tofali hizi nimezikusanya.
Uko wapi sasa?
Umeona hapa ndo naendelea kuzibeba napeleka nyuma huko bosi.
Mpaka leo zimekaa hapa zinaibiwa tu.
Si mdogo mdogo.
Mdogo mdogo, kazi ya kwako, nyumba ya kwako.
Nikwambia niongeze nguvu kazi, ukaniambia haina haja.
Nguvu kazi. Hela nilionayo mimi ni ya kulipa mtu mmoja anaitwa Jofu. Wewe unafundisha mimi kuongezea watu wengine. Wewe umekuwa boss sasa unipangie. Wewe unanichukuliaje?
Sasa tatizo bosi.
Wewe unanichukuliaje mimi wewe?
Sasa bosi mimi nikuchukulia.
Natoka zangu Kisarawe na kuja kuangalia nyumba yangu hapo wewe. Wewe.
Bosi. Kwa nini shida?
Wewe unaona unijui.
Nishafanya kazi hapa siku mbili. Hapo ndo ubaki mzigo huu tu.
Mwenzako nienda JKT, unanielewa? Nienda JKT na sikutoroka. Nikaambiwa niende jeshi nikakataa. Sasa wewe unataka kunizoea. Unaelewa? Unataka kunizoea. Si ndio?
Bosi, nini sasa?
Nitakuzaba. Nenda bwana. Ondoka, nenda. Ondoka.
Basi nipe changu niondoke.
Nikuitie wizi. Toka, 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 huna chako. Nenda, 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 nenda. Ita kaleti bwana wewe. Eneo langu bwana ile. Nimekeza vitu vingi sana hapa.
Stella. Sasa ile sasa nimekuona. Sasa huu mguu ulikuwa ni wa kwako. Sasa dangu na shida hatari yani mpaka nazidi kuchanganyikiwa. Kila ninapotembea si unatamani hizi nguo naziona nzito. Yaani pia tunaviona vizito. Sasa dangu naomba nisaidie.
Shida gani?
Na hali ngumu kiasi kwamba mpaka nashindwa hata kuongea. Naomba shida ya shilingi 10,000 tu.
Yaani mimi Stella nikupe hela yangu mimi ukampe mke wako mkoroge uji mnywe.
Stella, na shida.
Hivi mwanaume ukoje wewe?
Yaani naomba nipatie pesa nikakoroge nikoroge uji nipate kunywa mimi na mke wangu Stella. Please. Ah.
Aha, Geoffrey.
Naam.
Za uzima baba.
Ah, salama.
Wema.
Wema.
Simu yako tu moja nikajua kabisa una matatizo. Una matatizo sana Geoffrey.
Kweli kweli blaza, yani na shida hatari. Yaani Mpaka kichwa kinataka kupasuka.
Hata nikikuona. Eh? Pole sana, pole sana. Sina muda wa kupoteza, labda useme tu na afadhali umekuja maana mimi huwa sipendagi mtu aje na mimi shida kidogo, lazima unisaidie kazi na nishikie kwanza, uendelee kuongea kidogo, niwe mwepesi nipe.
Nikusaidie tena kazi? Ah, blaza. Dharau hiyo.
Hapana, usijali, nataka
Au kwa kuwa sasa hivi ndugu yangu mambo safi natembelea mambo fulani, eh?
Geoffrey, usijali, unanishikia tu, tunaendelea kuongea, nakuwa mwepesi kukuelewa.
Haya sawa, mimi niko tayari.
Geoffrey, niambie baba.
Ndugu yangu, si unajua mimi hali yangu sasa hivi nina hali ngumu. Nyumbani mama watoto hatuelewani. Kila kukicha nataka kuondoka nirudi kwetu, mimi kwetu sijaua. Si nini? Ah. Nikwambie mama, haya mapito tu. Hataki kunielewa.
Geoffrey, nisikilize nikwambia, wewe ni mtoto wa kiume, si ndio?
Sawa.
Wewe ni mtoto na usione nacheka hivi kwa sababu nakucheka wewe. Darasa la kwanza ulishika moja, darasa la form 1 ukashika moja, form 6 ukashika moja, chuo ukashika moja.
Najua. Najua.
Mimi nilikuwa nakuigilizia wewe, lakini nashangaa kuona maisha kila wakati unakuwa wa mwisho, unanipigia simu na kuna jinsi unanisumbua, lakini tu nakuwa mvumilivu kwa sababu ni kijana ambaye tumekuwa pamoja, si ndio?
Sawa.
Sasa wewe ni mtoto wa kiume Geoffrey, wewe nilikuelekeza kabisa Geoffrey, ukitaka kuwa kama mimi fanya hili swala, ulinikatalia. Kwa hiyo mimi nakuwa na kazi ya kutoa tu pesa kukusaidia wewe na mke wako. Kama mimi nimeoa kwako bwana Geoffrey, unakuwaje baba?
Sio hivyo blaza, kumbuka tulikotoka. Sasa angalia sasa hivi mimi hali yangu. Cheki, ni wakuwa hivi kweli?
Wewe haukuwa hivyo zamani, ni kweli haukuwa hivyo. Haukuwa hivyo.
Kule maisha yanabadilika.
Sasa kwa hiyo unatakaje niambie?
Mimi kwa na shida yangu tu ni lazima hata 10,000 15,000. Nikapate riziki mke wangu apate kulizika. Kila siku mimi naenda kutafuta riziki huku narudi mikono mitupu. Ugomvi, ugomvi anatamani mpaka anitupie hata nani huo.
Geoffrey, na mimi ninapokuwa nacheka natamani wewe ucheke kwa sababu mimi sipendi nikicheka wewe ucheke. Natamani hata wewe ucheke. Sasa nisikilize Geoffrey. Mimi swala langu ni lile lile. Usione mimi napendeza, kuna mambo nayapitia magumu sana.
Lile lile vipi?
Lakini ninakuwa na siri yangu. Usione hii gari ni mtoto wangu wa mwisho nilimtoa kwa sababu ni mtoto, ni mdogo, ndio nikapata gari dogo dogo, ni mtoto wa mwisho.
Ah?
Na hii gari usione hivi, ni chula. Wanaibadilisha tukimazingira, nyinyi wengine mnaona kama ni gari, lakini hii ni chula.
Uichula.
Nisikilize, usiseme kwa watu, hii ni chula. Barabarani watu wanaona ni gari. Mimi sina maswala ya ushirikina. Nisikilize sasa Geoffrey. Mimi labda nikusaidiaje? Nikusaidie jambo moja tu. Wewe ukubali, si ndio? Ukubali sasa.
Sawa, nakubali.
Wewe ni mwanaume usilie shida. Sasa fanya hivi Geoffrey. Nini labda nikupe namba hapa. Nikupe namba mama Nyamaega yule, namkubali sana. Mimi alinisababisha gari inaonekana chula. Mimi napokaa kwenye chula mnaona ni gari, kumbe ni chula. Sasa nikupe namba, umpigie.
Basi sawa, nipe. Ndio.
Ukishampigia, ukikubali masharti yake, wewe umewin.
Kweli.
Yeah.
Kwa
Usiogope kumtoa mama, usiogope kumtoa baba. Wale ni wazee, wakienda kwenye wewe unakuwa na maisha yako, unakuwa na magari. Uwa. Mimi mbona nimeua?
lakini blaza, wale wazazi wale.
Uwe mzazi anajua aliye juu na mambo yako unajijua wewe, wengine hawezi kujua. Wewe uwa. Mimi mbona nimeua, nikaua katoto changu kale ka mwisho, nikapata gari ile kubwa liliharibika gari kubwa. Nikaua katoto changu ka mwisho, nikapata gari kadogo kadogo, at least nikija kutembea tembea sehemu za madukani ndio kama hivi natembelea. Uwa. Kubali masharti nikupe hii namba.
Sasa hebu nipe.
07 64.
Halo. Halo mama. Mama, shikamoo. Salama tu za kwako? Mama, sena shida hatari. Yaani navurugwa kila kukicha. Ndani hakulaliki. Na namba zako kanipa Kido rafiki yangu mmoja hivi. Kaniambia nikija wewe ndo unaweza kanisaidia. Sawa mama, nakuja. Asa hivi. Vipi mke?
Poa.
Nikusaidie. Napenda kuteseka.
Mbona mapema?
Mama, nimerudi mapema. Kwani vibaya? Nikichelewa shida, nikiwahi shida. Eh?
Mapema wewe kuna kitu kweli umepata wewe?
Nini shida mamangu?
Utafurahi.
Haya, nitaona kama kweli.
Emblete.
Na wewe, hasa mimi maji yote kumwaga hiyo vipi?
Mama. Tayari.
Sasa hali nini? Maji wakati yamemwagika.
Tayari ushaharibu mke wangu.
Kitu gani tena? Mume wangu wewe na wewe.
Ushaharibu, sio mume wangu, umeharibu.
Sasa maji yamemwagika unaniambia nimeharibu. Nimeharibu nini? Sasa mume wangu maji tu ndio ulie. Mume wangu. Sasa unalilia maji. Unaanza kuniigizia. Unafikiri mimi saa zote nacheka? Au kwa sababu nilivyokuchekea hapo umeona nimefurahi? Usitaki kuniletea mambo yako. Nipe kwanza hiyo hela. Sasa mume wangu nini bwana na wewe?
Ai.
Wewe una matatizo sasa hivi. Kwani mume wangu vipi? Mume wangu. Kwani una au anaumwa kweli? Jamani, utania. Ngoja niite tu nikamwite yule kaka mtumishi yule.
Halo!
Mtumishi, mwangalie mume wangu. Nini mume wangu?
Mama, mama. Mume wako ana kitu kikubwa sana na nakiona kitu cha ajabu sana.
Mtumishi, nakuomba umsaidie mume wangu, samahani.
Jina la Yesu. Damu ya Yesu.
Jamani mume wangu,
Toka ndani yake. Naomba uage ndani yake kwa damu ya Yesu. Mama, kuna kitu nakiona cha ajabu sana.
Ndio. Mume wangu. Mume wangu. Mbona unalia? Kwani nini mume wangu? Kama hicho kitu kinachokusumbua unakijua, si urani tu mume wangu ili aishe.
Mama, sogea hivi kidogo akeke hapa. Toa weke hapa.
Kwani nini mume wangu?
Weka hapo chini. Mama, umeona hicho kitu?
Mke wangu.
Kumbe tu haya madudu tu hawa jamani, ila nyie.
Naomba nisamehe mke wangu.
Sasa mume wangu nikusamee nini mimi?
Nimekosa.
Mume wangu mimi mwenyewe sipendi hivi unavyoumia. Maskini mume wangu.
Sikutegemea kuwa hivi. Nimeenda kwa mganga.
Na nimeona hichi kitu mume wako namuona ametoka nacho kwa mganga. Na umo kwenye hiyo ilizi ndio amefunga maisha yenu. Mganga kaenda kuongezea kufunga maisha yenu. Na mama na wewe naona mpo vizuri kabisa. Maisha yamewapiga na mume wako alipoenda huko ndo kaenda kuongeza kabisa kufunga maisha yenu.
Kweli mchungaji, nimeenda kwa mganga, waniambia kusudi nifanikiwe nimuue mke wangu.
Ufanyeje? Kumbe mume wangu wewe una roho ya nyoka hivyo. Mimi nakuhurumia hapa saa hizi unajilizaliza ngenge, kumbe unataka kuniua mimi.
Nisamehe.
Jamani, kweli kikulacho kipo kwenye nguo yako. Yaani mume wangu kweli uende ukatafute hela, ukachukua hayo mailizi mauchawi uje uniue mimi mkeo.
Sasa mama, ningeomba kitu kimoja.
Kwa kweli.
Kijana, simama.
Hapana. Hapana.
Usilie, simama.
Siwezi kukaa na mtu kama huyo. Siwezi.
Mama tulia. Ndio maana umeniita niko hapa. Mimi nasali kwa kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha. Na yeye ndiye kiboko ya wachawi, kiboko ya waganga, kiboko ya washirikina. Na ningeomba mama njoo.
Huyu ni mume wako na mmeingia katika ndoa muda mrefu. Kitu ninachoomba msiachane kwa sababu ya hiki kitu. Haya mambo yapo, lakini ninachowashauri ni kitu kimoja. Kijana, usilie kabisa, usilie, kuwa na amani kabisa.
Taniha haya milimani atumiliki bulaju samar. Unaijua? Anaijua huyu? Unaijua? Muangalie mtoto mjeuri fezuri huyu. Sasa hai ho opelikeje ha ho tani hai.
Huo ni ustaarabu ambao sio mzuri kabisa. Mtu yoyote asimuone mfanyakazi ndiye mtumwa wake. Mfanyakazi huyo unapomwamrisha, samahani, lakini mfanyakazi huyo unapokuwa unamtumikisha, huyo unakuwa unamjenga katika familia yake ya baadaye. Atakuja kuwa mke mzuri, atakuja kuwa na mume mzuri. Unapomwacha huyu mtoto wako na hizo nywele zake alizosuka kama magunia ya katani, anajipiga piga mafoto namna hii, huyu atakuja kuwa mke mbaya na ataachika kwenye ndoa yake. Lakini huyu unayemwamrisha kubeba mizigo, huyu unayemwamrisha kufagia, sijui kufanya nini, huyu ndiye atakuja kuwa mke mzuri. Usiniangalie na mimacho yako kama tunguri za bibi yako.
Tani Meli, au malaika toka wapi? Au umemtafuta wewe? Aje nichambe mimi mtu mzima mkubwa jau mimi. Muangalie. Anaweza akawa sijui malaika, mnashanga. Hebu sikizaka kwanza Meli mambo ya huyu kwanza. Malaika huyu. Muangalie miguu yake ilivyomkanyaga. Nilikuwa na mstai nitaka nimdungunywa ngumi huyu. Nimpiga kichwa kile.
Achana naye mama.
Hebu tulisaidie hili. Labda atakuwa malaika sisi nikapata na nini. Hebu letege huko. Mnatuletea watu wachawi. Watuseme hadharani. Wanataka kumloga mtoto wangu huyu. Si mtoto wangu mzuri huyu.
Chujio.